Iko Nini. So jana kuna vile kulikuwa na some empowerment drive hapo State House, and ilikuwa very interesting to see because this empowerment drive ilinionyesha vile tuko very far from achieving change, because don't forget hizi vitu zote zile the president anafanya ni politics, and he understands how politics works. All you have to do is target the heart. You target those heartstrings, and that's what's happening. So kile ilienda up ikihappen ni hii ni something that personally I didn't even know that it was going to happen, but ilienda up ikihappen. And one thing ile musemaga that if you can convince an adult that they are a kid, then you are halfway there to always controlling them. So I remember nikiona hii image ile ilikuwa na one adult on stage, and that's huyu boy anaitwa Chipukeezy, alafu a bunch of kids, and the kids were there dancing. Unajua tuko State House, dancing and having the time of their lives. But you see, these are kids in their 20s, najua. So basically these are adults, but they've been convinced that they are kids. So wakienda pale kwa State House wabaki wamefanya hizi manonsense za mikono, wanaona sasa stori zao ziko poa. Alafu of course the president akitokea, one of the first things that he's going to do is call them sisi ni nyinyi watoto wetu. And kitu waga interesting na hii story ni when you're looking at this nonsense of them dancing and thinking that youth is forever, you look at someone like Ruto. Ruto inasemekanaga like alirise to fame time ya Youth for KANU 92. So ukiangalia Youth for KANU 92, this is something that happened in 1992. Ruto was born in 1966, and not just 1966, but the end of 1966. That means 1966 December. That means by the time hii Youth for KANU ilikuwa ina happen, when akina Ruto were making millions and millions, he was only 25. But he's convinced these ones that they are kids. So they are there enjoying. And ukitaka kujua vile Ruto anajua kucheza hii game, another thing that happened is kulikuwa na hii image ile ilikuwa ni nani, umsa anaitwa Bahati. Bahati alikuwa anaingia na Ruto kwa stage, alafu akiingia utacheki Ruto alikuwa na dance, najua Ruto na dance kwa najua yuko na mafala. Mafala zishakubali ni watoi, so naenda kuzichezesha tu kwa ufala. Alafu niko sure uko hapo nasema mwafu na jaja say harshly. Now I judge harshly because if this same meeting had happened and there was not these gimmicks of dancing, I'd take it more seriously than right now. Because for a very long time, Kenyan politicians have taken advantage of the fact that the youth don't think for themselves. If you do nonsense like this, they get super happy. If you can come on stage dancing, don't forget, like ukiangalia story kama hii, this is the scenario, this is what I can tell you. Say kama Chipukeezy, he's on a salary. But by the time unacheki Bahati anafika kwa stage na the president hivi, on the lower side, ile time niko sure amechezwa kabisa, he made at least half a million shillings. That's on the lower side. But according to mimi, this was at least a million shillings. Hawa wengine wale wote wamekuja walikuwa wanapatiwa thao, wanapatiwa thao. So him, by the time he's selling out, he's, ama in quotes selling out, he knows what he's doing. But these people don't know what they're doing. And inakuwaga very sad state of affairs, because vile nashindaga nikisema, like if you can convince adults that they're kids, they'll be super jazzed. And another thing that niliend up nikiona, vile nakwambia juu ya kuconvince adults that they are kids, is vile alifika kwa stage alienda up akiwadanganya, na utasikia vile walibaki wamefurahi. So kama unaelewa Sheng, utajua kwa nini nasema hawa watu walidanganywa, but cheki vile walifurahi.
Basi Kanairo, sasa nyinyi mutulize boli. Leo mko Steto, si ndio?
Steto ni US, State House ni State House jo, sidanganywe, ni Steto. But of course, pia na I understand the excitement of being at State House. Of course ni one of those places that especially time ya Moi it was very mysterious, and I'm assuming pia time ya Jomo ilikuwa very mysterious, time ya Kibaki ilikuwa still very mysterious, alafu Uhuru akaanza ku break the myth, and then sasa Ruto ndiye alienda akifanya mwananchi wa kawaida, na akisema gava itakuwa ya mama mboga. So leo mama mboga I guess alibaki amefika, ama on Saturday that is. But now nikitaka kuambia juu ya the childishness and how these adults have been convinced their kids and how gimmicks are used and these gimmicks make them really happy. Wacha tuangalie hii gimmick. So kulikuwa na prayers that were done. So the president of course ended up doing his prayer in English, najua.
Because the Lord, he has to talk to the Lord in a language that the Lord understands.
Our Heavenly Father, we want to thank you for this morning. These men and women from the city of Nairobi have come to this State House because of empowerment.
At least hiyo part moja nimekubaliana ni hiyo, these men and women. Najua a certain level of respect that you're not dealing with kids. History ya watoto wetu, although they still behaved like kids because they're on stage dancing and doing gimmicky shit.
Father, we know you are the one who can transform lives. You can change their destiny. You can empower them more than any man or any program can empower them.
Of course, hiyo tunajuaga, to me that's nonsense. It's man who can empower man. Beliefs and superstitions cannot do that. But since it's a Sunday, acha, let's not get into that. So what else happened? Of course, yeah, remember there were kids at State House and the kids had to be made happy. Nakumbuka ukiwa mtoi vile uko unaenda pahali na madhako anakupatia peremende, unaenda kwa kona. So peremende ya siku hizi ni hivi, na come in two forms, either hii ama kubonga Sheng. Na unakumbuka ile Sheng nilikuwa nasema, apart from Shembeteng, Shembeteng waga ni kipumbavu kabisa, like, but now something worse than Shembeteng ni Shengtezo. So sikiza Shengtezo, even God was there like, what?
Macho tupaseji jo. Si ndio? Sagugda tunajamuleti lembeki anakusagugda mwinengi nepekeneki tudaliku sagugda hatuwezi danabu masanegi tunapase
Unacheki, angalia Passaris jo. Passaris hata kufunga macho, iko zile za shindo ni gani jo. Alafu kumbuka vile Fred wa Matata alikuwa anatuambia huu mother hapendi jasho. So
jozo preto hapa manyukwada asongitetam zake zambo bila shapre mbachwe. Tunapasezi na kuamini ni mera mbachwe. Na kumalizia nina
of course you understand your nonsense. Yes, and I'm going to call it nonsense, but still I respect this kid in quotes, and I respect him. Why? Because as much as kulikuwa na the gimmick, he decided to use that gimmick and get something out of it. So yeye specifically, I like the gimmick that yes, it's very kiddish shit that you not put around. Hata tuseme iko nini tuamue tuna meet, hauwezi niletea hii nonsense ya saa godi sana sana na mimedi magari. I need to understand you. If I don't understand you, fuck off. Unajua it's bullshit. Sheng ilianzishwa na the youth of the 60s, and the least that we can do is to preserve it, not turn it into some bullshit that no one understands. But now huyu alicheza vile inafaa. Why? Because aliend up aki get something out of it. So it was a gimmick, remember? But he used that gimmick to get something.
Ombi moja rais, nimekaa mjo mguu, nikirudi na pikipiki ndashukuru bana.
Alafu umecheki time sasa alikuwa anaomba pikipiki. What happened? He stopped using that Shengtezo nonsense and ended up using Sheng. Alafu unacheki, this is why Sheng is more powerful than Shengtezo.
Huyo kijana apewe senke asipewe? Apewe senke asipewe? Asipewe.
Okay, I think hapo maybe inaweza letewa shida za copyright. So that ended up happening. And ka kuna msee kosagi kwa hizo maujinga, unajua place yote ile ma youth wanatreatiwa kama watoi. If there's someone who never you'll always see there, yule msee alibaki ameiba this from Mbogi Genje. And Mbogi Genje ananid kuambia msee, ananid kuachia ka kitu, because he turned what was theirs. This used to mean their music, now it means his bullshit. Na huyo msee of course alikuwa hapo amepigilia ma teams. Hizi si zile ma teams zenyu za tao, hizi ni ma teams niko sure ni origi. Hizi ni zile za ma $200. Why? Because you are looking at a billionaire, a billionaire who's come to empower you with vitu zinakaa kama mkokoteni zimeandikwa every hustle matters. Wacha tusikize huyu billionaire jo.
Mimi nashukuru Rais kwa sababu vile tulimuomba tufanye empowerment ya watu wetu, akasema tupange. Zile vitu ziko hapa, ni nyinyi mliuliza ama mnaekelewa? Mliuliza ama mnaekelewa? Wangapi waliuliza car wash? Wangapi waliuliza saloon?
Wangapi waliuliza tents and chairs? Watu wa catering wako wapi? Watu wa bikes wako wapi? Situpigie rais wetu makofi jameni.
Hii history ya bikes, I'm conflicted, man. Like, who, if every youth has a bike, who's supposed to be the customer? Because these bikes zinapatianwa left, right and center. And of course I respect anyone who ends up getting them. Like, I can never, if there's an opportunity to own a free bike, own it. What I don't, what I look at is this is taxpayers' money. This money is not coming from thin air. And this taxpayers' money, as I keep saying, it can be used for something that can benefit the whole country. It may be gradual, but it's going to do something. Because you know what's going to happen, easy bikes, like businesses. Out of every 100 businesses, at least 90 fail. So 90% of these businesses are bikes zinaenda kufail na zinaenda kuuzwa at whatever prices. Kuna zile zita crash, kuna zile zita, 'cause kama if it's also something that you've not worked hard for, the probability of misusing it is very high. But I still understand, like, yes, get the free stuff, baki umeitumia. Would I support that if I was part of a government? No. I'd always think about the bigger picture. What can we do that can benefit maybe a few families now, but a few families for a long time? And these few families can be able to educate their kids, feed them, house them. And it's better than unarusha tu watu kwa tao, wanaenda kusimama wapi? Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Unajua hii ni mwezi ya Kenya jo. Hii ni mwezi ya Kenya. So uko huko majuu unatry kutuma do hapa Kenya, make sure umetumia Lemfi. And why? Lemfi kupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia Lemfi inakupatia an opportunity to send how much? $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week, ama unaweza tuma $32,000 in one month. That means unaweza tuma 1 million in one day, ama unaweza tuma 2 million in one week, ama unaweza tuma 4 million in one month. That means stories za construction za baki umezifanya chap chap. Pia another thing ni saizi unaweza baki umeconnect your Lemfi to your debit card, so si lazima ubaki umedeposit pesa kwa your Lemfi wallet, unatuma tu direct from your debit card ikikuja Kenya. Usahau pia na kuwaga ni instant. Alafu make sure umetumia promo code Iko Nini, kwa kutumia promo code Iko Nini kwa your first transaction ya $100 ile utatuma, utabaki umepata $20 cashback. Alafu pia Iko Nini utakuwa umeisupport, cause pia sisi tutapata $20, unajua. So make sure umechangamka jo, na vile musemaga jo, Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. Wacha turudi kwa show. But wacha tuendelee, wacha tusikize huyu bilionea jo. Unajua anabonga Sheng inamaanisha anatuelewa jo. Angekuwa anabonga Kizungu ingekuwa inamaanisha tuelewi.
Sasa Nairobi kwa kauli moja, ndio nimeona kuna watu wengi wanalia wanasema hawakuitwa this time. Hii ni mara ya kwanza tu. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? So wale ambao wanatutisha tunawaambia aje? Ruto, Ruto, Sakaja, eh? 14 supu. Haya.
Okay, Sakaja tutam. Hii itakuwa ngumu buda, itakuwa ngumu. 'Cause kuna mafala of course, walikuwa hapa waki hype and all that are the ones who I keep saying they've been lied to that their kids. So there was even like hizi shots zilikuwa zinatokea za entertainment, and you could see them hapo wanacheki flag ya UDA, and then if you just see it, it's just a bunch of dancing, dancing, dancing and having fun. And I understand. But now what got interesting na history ya dancing is, so unajua kama kuna watu wako kwa hii gava kabisa, na wako kwa hii gava 100% ni ODM. So raya za ODM zibaki zimefika hapa, na vile zilifika hapa zilikuwa na message. I guess hii ni message ile ilikuwa imetoka straight from Raila. So wacha tubaki tumesikiza hii message alafu tuone vile nashinda nikisema anyone who thinks that the 2027 battle itakuwa very simple is lying to themselves, because a lot of these children are so easy to convince. All you need to do is wapeleke State House, make sure wamekula, tell them they can be able to access that place every now and then, give one of them a bike in front of the rest, and you start switching their minds. And you can't blame them, because there's also a certain level of desperation, and also the fact that their parents used to fall for this nonsense of handouts, not real opportunities, because real opportunities don't come with this nonsense of Handouts and telling people car wash and nini. Hizi car wash za Kenya, most of them are supposed to be closed. Why? They can't wash cars. Kuna sama kwa kiwash shagari for 10 years na wanatumia gunia. Like, it's nonsense. It's not supposed to happen that way. I think kuna chiki, kuna uboy nilikuwa na shout out uboy moja ule ujuaga vile kuosha gari. Hizi macar wash mob si car wash, it's just bring your car ndio tuioshe na sabuni ya kipande, inachapwa pale gunia haijuani. But wacha tusikiza maboy sasa walikam na message from, I guess, ODM.
Exist.
Ni circular ama triangle, iko naweza kusaidia mwananchi. Sasa hii ya ni mashini ya kupiga randa, iko na uwezo kupasua kama mbao ni pana.
India.
Kona shindo hiyo ni nini? Ni onge ng'ama Ruto osenego. Hakuna mtu yote Ruto ashaua. Nacheki. So this is the sort of people we are dealing with. So every time unalie to yourself, Gen Z wamechange, Gen Z nini nini, this is still the mentality. All you need to do is convince a few of them that unajua, and then this nonsense starts spreading. But still, as this empowerment was happening, I still have to shout out a few people. Of course, vile nimesema, niko sure mse kama Chipukeezy yuko pale 'cause he's making a living out of it, he's eking a living out of it, and I respect that. Unajua, I'm not the sort of person to be like, "Oh, you're making a living, kwenda huko. If I was given the same opportunity, I would not do it." Anyone who, I think nilikuwa nimequote David Ndii, ile David Ndii alikuwa amesema that anyone who does not grab opportunities is stupid, and that's how I look at it. Nikiangalia boy kama Chipukeezy, he got a chance to be the official MC and he took it and he grabbed it. And then who else did we see hapa? Yeah, tulibaki tumeona nani? Jaymo Ule Msee. Yes, Jaymo nilicheki hapo alibaki amepiga picha na rais. Alafu pia kulikuwa na picha ya Jaymo wakiwa na Cliff na rais. Basi unanijuaga jo, ambwaga petty mbaya. So the first thing nilifanya ni kuanza kuangalia viatu zao. So nikaangalia viatu za Jaymo, fu nikaangalia viatu za rais. Hizi viatu za rais nikasema, jo, hizi lazima zikuwe bei yake, si bei ya kawaida. Najua like hii time alikuwa na mitaa watoto anawa promise bike, I'm sure hizi viatu zinaza buy bike. Unajua, so kama kawaida unabaki umeenda pale kwa Google alafu una search by image, najua. And ukisearch by image ilikuwa interesting to see like one of the things ile naweza sema ikikame to hii story ni I was actually surprised by the fact that the shoes were not as expensive as I expected. That's how much umse nimezoea kumwona akispend on nonsense. Najua like very expensive shoes and things that make zero sense to me. So nibaki nime search hapo hii kiatu yake, alafu nikabaki nimeipata. So kiatu yenyewe inaitwa Costoso Italiano. Yes, ni Costoso Italiano navy blue leather Woodford. Alafu hii Costoso Italiano, pia nacheki kuna ingine inaitwa Fratelli Rossetti Oxford shoe. So wacha baki tumecheki hii Fratelli, because one of the things ile tunajua jua budani, strictly he does not wear cheap stuff. Najua he does not wear cheap stuff. So unacheki hiyo comes to around $780. $780, if you are to look at that from Ruto's perspective, this is cheap. Unajua hii ni kiatu moja utasikia anakuambia, "Ah, kwena nifinya mguu." $780 would come to around maybe 100 and let me see, maybe 100,000 or 102, let's say around 102,000 shillings. And yeah, this would be, yeah, cheap according to the president. Hiyo ni kama ni Fratelli Rossetti, na kama si Fratelli Rossetti ni Costoso Italiano. Hii Costoso Italiano, of course pia hii sasa, I don't know why the website that napata inanionyesha, I think ni bei za Kihindi. Inaonyesha bei za Kihindi. ERS. RS should be rupees. So rupees, how much? When it's not on offer, it's 23,000 rupees. So maybe tunaweza baki tumeenda kwa xe.com ama rupees to shillings, eh? Rupees to KSH. So kama ni 1 Indian rupee to KSH, that's not expensive. 1.5, that kama ni $22,000 comes to around 23,000. That's why I don't think it's this. I don't think it's Costoso Italiano. I think that hii kiatu yake president hawezi vaa Costoso Italiano.
Lazima kuwa amevaa hii ingine ile ilikuwa inaitwa Fratelli Rossetti, tunajua 'cause yeye ni mse wa Italian shoes. So there was that also. But now let's go back to, 'cause hapo nimedigress kidogo, let's go back to other things that we saw. So after seeing this, of course kulikuwa na raya zilibaki zimepost videos zikiwa huko ndani, and yeah, wacha tusikize. And I understand the excitement and I also don't understand it. Wacha tusikize mse.
State House ndio ile pale nyuma. Ukuji na maandamano, unakuja na akili. State House kuja na maandamano, sasa unakuja na akili, tumekuja na akili. Unakuja na akili State House, si maandamano.
Hiyo kona shindo kwa nini mnaambiwa mkuje State House na akili si maandamano? Ni the fact kulikuwa na the Occupy State House rallying call, which I always thought was bullshit because it's literally impossible. Was it good that it brought the whole country to a standstill? Yes, that was good because it sent a message. But did I think it was actually going to happen? No, I didn't expect that to happen. But sasa kulikuwa na raya fulani pia inajiita Youth Odenyo. Kuna shindwa Youth Odenyo inamaanisha nini? Ni the youth are hungry. So hii raya ilibaki imepost kama ina dishi, alafu you can see the amount of excitement like in the background of people just eating. You remember what I told you, if you can convince an adult that they're a kid, you can be able to do amazing things. Because don't forget, like when as an adult, why should you be happy that umeenda pahali ukadishi? I understand the poverty, yes, so I won't be hypocritical with that. But I also understand that if you knew the reason behind your poverty, it's this guy who's giving you handouts, then you demand for more and you'd not be super excited because you're eating at State House. And you can just look at the excitement ilikuwa hapa.
Broad based government. Tuko kwa broad based government. Mambo ni two term. Two term.
Hiyo kitu
Ha? Two term kuanzia 2027 kuendelea. Ruto akae hapo milele. Jua hata unye hakutuleta huku. Tuko State House bwana. Uhuru hakutuleta huku bwana.
Masikia hiyo, hata unye hakutuleta huku, tuko State House. Tuko State House bwana. But as I keep saying, if you can convince an adult that they're a kid, and if you can tell them that they're leaders of tomorrow, they'll end up doing dumb shit. So if I was to look at the empowerment drive that happened on Saturday, August 9th, 2025, this was a win for Ruto. And you know what's interesting? August 9th, this was Ruto was celebrating 3 years, najua, like in power. Because remember, elections ilikuwa August 9th. Of course, alikuwa sworn in September 13th, kuna watu watatumia hiyo. But I think he was celebrating like 3 years ago. The Kenyan people gave him his dream, and he tried this, and I think it was a good political move for him, and I think he ended up winning. And a lot of people are going to be like, nah, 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 this is not what happened. But yes, I think that's what happened. It was a very big win for him, because all it takes is to divide the people. Kumbuka, tulikuwaga very united. It was like 100% Ruto must go. Nowadays, uko 50-50. Like, is it Ruto must go? Is it... So inakuwaga na hivyo. So I remember niko na cheki, kuna videos kadhaa zile uboy anaitwa nani, Professor alikuwa na inaitwa nini, alikuwa na post, and kwa these videos, like one of the things that ilikuwa ni kulikuwa na mathri fulani ilikuwa inasemekana that these guys had just been hosted at State House and they received 2,000 shillings. I cannot confirm if that's the case, but this was interesting to see. Wacha tuicheki. So vile nimesema, I'm not 100% sure if this is actually these people are coming from there, because nowadays, you know, people post, inaitwa ni confirmation bias. You post things that confirm what you feel. So in the process, yes, kuna hii ma3, it looks like it's imesimama pahali nini, but hata imefanya nikasahau. Sijui kule kuka ile place kwa Youth Odenyo, kuna dem alikuwa na dishi, rais akiangalia screen kwa zile za iko nene, iko nene.
And yeah, I understand the food thing, but I also don't understand it because I always feel like there is a certain level of being treated like a child, but pia naelewa. And I think kitu moja, one of the most powerful nini ile nilicheki ni ilikuwa ni what they get their children versus what they get the electorate's children. Alafu ilikuwa ni every hustle matters. Alafu hapo unaona kuna ile nini ya smoky, I think kale kamkokoteni ka smoky, but still you have to think about it. Unajua Charlene alianzaga na kusell smokies, so maybe hata even it's Charlene that designed this thing, so who am I to judge it, man? Who am I? Who am I to judge it? So yes, it was a big win for Ruto. I think that's what I ended up seeing, if you had to ask me. It was a big win for Ruto, and let's see how long the win lasts. And tubaki tumejuaje. Good morning, good Sunday, good iko nini.